Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sasa kwa hiyo analeta heshima, anasema ya kwamba wanawake miili yao zote ni uchi, lakini lao uso wao, mikono yao, vitaka na mikono na miguu yao. Sasa unaleta tu suna ni msikitini, ndio kuko tu suna, watu wanagombana sababu yangu, watu wanafarikiana sababu yangu, unafurahi. Mbinguni na malipo makubwa sana ambayo utalipwa na Allah, na malipo yenyewe finali jahannam. Sasa hii aya Mtume akashukuru. Jibril ananiambia wa anjainakum min ali Firaun, maana Mwenyezi Mungu ananikumbusha mimi ningekuta wakati wa Farao hii maazabu yote ingekuwa, lakini Mwenyezi Mungu akanihairisha vile vipindi na mimi nivisome kusudi tusije tukapingana, mimi tufatane na mwendo wa Farao. Farao moja alikuwa akichinja watoto na kufezesha wanawake. Mbili, alikuwa Farao anasema ana rabbukumul a'la. Sadaqallahu alazim. Mimi ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Sasa wewe na mimi sikia kwanza vitu vya Mungu alimfanyia Farao. Alimletea adhabu 32. Kile wakati inasema adhabu 72. Lakini mtume anaongea miongoni mwa adhabu kuna maadhabu kubwa kubwa. Usipate homa sema napata adhabu. Ukiunguziwa nyumba pesa unapata adhabu. Hapana. Ukificha unapata adhabu. Kuna maadhabu ambayo Mwenyezi Mungu anapenda jambo moja ioze na oze. Watoto wanasoma mna habari sema wale mkamwangalia shehe mzee kule wala gambo nzima inafanyaje? Inaoza. Kuna maadhabu shehe. Haujaona tanga tanga hizo unapenda. Ingia msikitini ulete fujo na muache Mungu. Kuna mambo matatu sana. Sasa angalia adhabu tano sita kumi ambayo taongea kidogo. Mungu alimletea Farao mbu. Alimletea mbu. Mbu mmoja anakushinda. Moja tu mnyumba unakosa amani. Mungu alimletea Farao mbu. Mungu akamletea Farao mende. Mungu akamletea Farao vyura. Mungu akamletea Farao michwa. Mungu akamletea Farao upele, majipu, vidonda, ukoma, usaa. Jameni, jameni, kiumbe kiende gani sio rejea. Sasa tunaacha kwa kule kwa Farao. Hauonaka msiba karibu yako, rudie kwa Mungu, sana kuokoa. Anamuua huyu, anakuacha huyu. Anjainakum. Mungu anakuokoa. Naja ni lugha ya Kiarabu, maana uokozi, ukombolezi. Naja kama vile Mungu naja rasula, Mungu alimuokoa mtume lile mshirikini. Na wewe na mimi tunaokolewa na Mungu, lakini tunashindwa kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Usitumainie kuja kusali inatosha, huenda sala yako haijafika shehe, huenda sala yako haijakubaliwa mzee wangu, haijatosha. Japo unajenga misikiti, unalisha maskini, usijitape. Mungu anasema hii ni ria, ni watu tu wa kuoneona. Anjainakum, inatosha. Mke wako yule mwenyewe yuko pale, siku ambaye alizaa, wamwambia arudie tena mtoto, ile atakataa. Nasema msimrudishe tena tumboni huko. Hivi alimtesa sana miezi yote hii. Sikuwa nakula, nilikuwa kula tu mihogo, nilikuwa kula tu unga, nilikuwa kula tu makaa. Huyu mtoto sasa yeye anaona mtoto abaki pale pale mpaka asirudi tena. Mungu anamuokoa. Wanawake wangapi ambao wanapasuliwa na mama na mtoto tunakwenda? Inna Allah ta'ala wa malaikatahu yusalluna ala nabi alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hapa Mungu alimsikia mtume wake huruma, anasema ya kwamba yeye peke yake alishamuombea mtume na kumsalia mtume, hakuna takbira wala rukuu wala hakuna azan. Ukisema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inatosha, isikome kwa mtu.